Jamani, mambo ndio ni kama hayo jamani, watu wangu, tumeona vile watu wanavyopata changamoto, wakina DCI Fred na wakina Dave vile wanavyopata changamoto. Na tuliona ile video ya kwanza, tuliona vile walivyoingia pale, nani Riaga alishuku akaona amesikia feeling yake haimpi. Pia nani Officer Fred pia vile vile akasema ana sense danger. Unaona ile instinct yao ilikuwa inawaambia hivyo wakati hao wavulana waliingia wakiwa wengi. Akasema mbona mmeingia mkiwa wengi? Ndio kwa upande mwingine kama ingekuwa wako kwa usawa, hawakuingia kwa ubaya. Wajua hawa hawakuwa na nini na life jackets za kuwasaidia in case nini capsize, kila mtu ajitetee. Haya, sasa hao wangekuwa wako kwa uzuri. Pia kwa upande mwingine ingekuwa vizuri, kwa sababu kitu kama hiyo ikihappen, wale wanaweza wasaidia kuwafanya nini, kuwaokoa maisha yao wakiwaondoa pale. Haya, sasa lakini wakawa wameingia kwa ubaya, na tumeona vile wamefanywa wakafanywa. Watu wengi wanaweza kuwa wakijiuliza, mbona mpaka wachukue gani ya Officer Fred, mbona wachukue hizo gun, mbona waende nazo, wachukue mpaka na masimu zao waende nazo. Hakuna kenye wangefanya. Kwa sababu gani? Wajua pale wako wamepelekwa mpaka deep sea. Deep sea unajua unaonea tu maji hapa, lakini yamekwenda yamekwenda. Sasa pale itakuwa itashinda hao watu wengine ambao wanajua kuswim. Hata wengine ambao wanajua kuswim deep sea huwa pia inatatiza. Sasa Fred hana vile angefanya pale, kwa sababu wote wangefariki. Ilibidi tu waende hivyo. So unajua wanasema nini? If you can't beat them, you join them. Sasa inabidi hivyo hivyo, ama wanasema mtaka cha mvunguni sharti uiname. Inabidi tu uiname hivyo hivyo, kwa sababu haya hawa ndio watakaowapeleka wako nini mko nini kwa boti yao, itabidi mvumilie hivyo hivyo. Na sasa nimefurahia sana kuona Dave ameona hii imefika mwisho, wakati wamechukua gun zao wameenda nazo, masimu zao wamekwenda nazo. Dave ameng'oa gun from nowhere na akafanya vile ilifaa kukua, kuambia mtaturudisha kule tunataka kuenda. Na unajua sasa hiyo wamepungua, wawili walikuwa washaondoka, ambaki huyu Mgunya. Haya, na huyu mwingine, huyu Barasta huyu. Sasa huyu Mgunya naye akaogopa, maanake amewekewa kwa kichwa. Wamefanya vile inafaa ikuwe, wakawapeleka pale kando. Tumeona na ni kweli, hata mimi nilikuwa naona hivi, wakibaki na hao wao waite wale wenzao wakuje waregeshe gani za hao wengine. Lakini sasa naye umeona Mgunya naye alivyokuwa hatari, alivyokuwa mjanja, akawaangalia vile walizuba kidogo kwa huyu mwingine, huyo teke teke akaondoka, akakimbia huyo Mgunya akaenda zake. Akabaki huyu mwingine na wameendelea kuitana. Nimefurahia kuona Riaga vile alisema tunafaa tutoke hapa kwa sababu wanaenda kuitana watakuwa wengi. Na uzuri wamesikia mara moja na wakaenda wote, wakaenda na Suliona walianza kuitana hadi wanaanza kushoot shoot huko, si ndio? Sasa kilichoko hapa ni tuzidi kuwaombea hawa, hii spirit of confusion iwaondokee, kwa sababu ile wakati wa kwanza ni kama hii spirit pia ilimuingia nani Officer Fred ya kwa sababu ile time tu pia, lakini bado angewatolea tu na akawaambia mtaendesha hii kitu, mtaipeleka, wangesikia. Lakini ni sawa, all things work for good for them that love God. Kwa sababu sasa unaona hawa ambao hii tukio imetokea hivi, na hawa waliobaki ndio wataoneshana kwenye Baba Kedevu yuko, kwa sababu wanamjua Bravo vizuri na wanajua kila kitu. Sasa hao ndio wataoneshana, na vile wameona vile maringi zinalia, ilikuwa ni huyo Mgunya awekwe chini ndio huyu Rasta aone aseme. Lakini sasa Mgunya naye ndio huo mguu wake umemponya, amekimbia mbio. Sasa huyu ndio ataoneshana kule Baba Kedevu yuko, kwa sababu anajua haya mambo yote, wanajua vizuri, wanajuana wenyewe kwa vilemba, kwa sababu wanamjua jua vipi Bravo, mpaka wanajua mpaka wamewataki hivi, kwa sababu haijaifanyika, hata wanashangaza watu wengine basi. Na lakini mimi wanaumia hivi, wanapitia haya mchangamoto yote ni kwa sababu bahari imefungwa. Kama bahari ilikuwa imefunguliwa, watu wanaingia kule, walai wangesaidiwa na watu wengine. Wangesaidiwa na watu wengine, hiyo naye niko sure. Ni vile watu wamekatazwa kuingia baharini kwa sababu kuna ugonjwa imeshika watu wote. Hii ugonjwa imeshika karibu kila mtu, hii dengue fever. Na pia maji yako vibaya, yanaweza maliza watu huko. Sasa kuna watu wanaenda huko, na ndio mnaona hata mkiangalia huko nini huko kando ya ufuoni huko mnaona hakuna watu.
Lakini watu wanakuwa wamejaa na wakiona fracas kama hizi, watu wangekuwa washajitokeza kuja kuwasaidia hawa. Hata wengine wa maboti zingine wangekuwa wamekuja kusaidia kuuliza mbona mnateta, lakini ni vile kila mtu zake zimetia nanga, manake maji yana fujo jamani. Cha muhimu hapa tuzidi tu kuomba Mungu azidi awafungulie njia na mambo yao yaende sawa, na pia tuwaombee hii ugonjwa isiwashike, manake imeshika watu, si mchezo. Na ikikushika inakumaliza nguvu, inakuumisha kichwa, hakuna kitu unaweza fanya, wao sikia vibaya. Wengine hata ndio tunazidi kupona hapa jamani, pole pole. Nyumba zote mzima watu wameshikwa na haya magonjwa. Tuwaombee wasishikwe na hii ugonjwa, na pia Mungu awafungulie njia, mambo yaende sawa. Hii spirit of confusion tuikemee iondoke, manake ni sawa watu wangu, hakuna kinachomshinda Mungu. Mambo yote yatakuwa sawa tukimwamini Mungu na tukizidi kuomba. Kindly support my channel by liking the videos and comment, na kama huja subscribe, kindly subscribe on my channel, na muniombee pia na mimi hii dengue fever iniondokee, maana nyumba mzima tuko hatusikii vizuri, tuko strong. Si ni sawa? Haya, nawapenda sana watu wangu.